Wa shule za sekondari za ngazi ya msingi Junior School kutoka kaunti ya Meru leo wameandamana wakidai kuajiriwa kwa kandarasi za kudumu zilizo na pensheni. Aidha, wakufunzi hao wamelalamikia mazingira duni ya kazi yanayowakabili. Walimu hao wanasema licha ya mchango wao mkubwa katika sekta ya elimu, bado wanahudumu kwa mikataba isiyo na uhakika. Huyo Sam Wanyoike tumemzoea shambani, ila leo ameandamana na walimu. Tusikize taarifa yake.
Naam, baadhi ya walimu wa JSS pamoja na viongozi wao kutoka hapa kaunti ya Meru leo wameweza kuandamana wakilalamikia hali mbaya ya kazi ikiwemo kandarasi ya kudumu, huduma ya afya ya JSS pamoja na malalamishi mengine.
Sisi kama walimu wa JSS hatuombi tupelekwe katika senior secondary schools. Tunaomba mahali tupo tupewe autonomy yetu. Zile shule za day schools zilipoanza zilianzia katika zile shule za primary schools, lakini vile wakati ulienda waliachiliwa wakakuwa wako kando na primary schools zikakuwa ziko kando. Tunataka pia sisi tupewe the autonomy, tuletewe watu ambao wanatusimamia ambao ni principals na deputies.
Hata ukiulizia swali unaonekana kana kwamba unaingilia ofisi. Pale tunaishi kama sisi ni watumwa. Tunapotaka kuhusika kwa michezo yetu pale, walimu wakuu wanatufinyilia, na hapo ndio wanatafuta makosa watuwekelee, ndio watuandikie barua za kutupatia adhabu.
Sisi kama walimu wa kike tunakatwa pesa inaenda kwa water, hatujui hiyo pesa zinasaidia nani, na wanaoendelea kutoa hiyo pesa, wanaonufaika na hiyo pesa, tunataka washikwe na waweke korokoroni.
Koti imeamua vizuri na imeongea kwa sauti kubwa ya kwamba kuajiri mwalimu wa TSC ambaye yako na TSC namba, kumwajiri kwa kandarasi ni kinyume ya sheria. TSC wako tayari na wanashughulika usiku na mchana kuwa wanaandika hizo barua za permanent and pensionable. Kama SHA inafanya kazi, wacha ifanye kazi kwa mwalimu, akienda hospitali anarudi nyumbani akiwa ameridhika.
Tunapatiana idhini ama ultimatum ya kwamba sisi tutaingilia huu mgomo ama kusababisha kwamba on 27th wakati tunafungua muhula wa pili tutasii ama tutawa authorize walimu wetu wasiripoti shule kama hatujapata barua za permanent and pensionable.
Naam, hizo zimekuwa sauti za baadhi ya walimu wa JSS ambao wameweza kuwapa ya kwamba iwapo matakwa yao hayataweza kushughulikiwa, basi hawana lingine ila kususia kufungua shule ifikapo mwezi wa 5. Kutoka kaunti ya Meru nikiripotia NTV Mashinani, jina langu ni Sam Wanyoike.